Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Mimi ni Kuthumwali. Habari kuu siku ya leo, Rais Samia Suluhu Hassan amesema sheria ambazo zinahitaji marekebisho madogo zitafanyiwa kazi haraka, huku nyingine zitasubiri kulingana na muda wa mchakato wa utekelezaji. Rais Samia amesema hayo wakati akipokea ripoti ya kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa Ikulu jijini Dar es Salaam. Kaya 1524 zenye watu 8715 na mifugo 32,842 za wakazi wa tarafa ya Ngorongoro mkoani Arusha tayari zafanyiwa uhakiki na uandikishwaji kwa hiari kwa ajili ya kuhamia katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga ili kupisha shughuli za uhifadhi. Baada ya kusambaa kwa taarifa mbalimbali kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusu muuguzi wa zahanati ya St. Teresa huko Chunya mkoani Mbeya kuwa muuguzi huyo amemlawiti mgonjwa, sasa taarifa hiyo zimekanushwa na Chama cha Wauguzi Tanzania na kudai kuwa mtuhumiwa huyo si muuguzi bali ni mhudumu wa afya.
Tumejiridhisha kuwa mtuhumiwa wa tukio hili sio muuguzi bali ni mhudumu wa afya, yaani medical attendant. Hawa ni wasaidizi za masuala ya usafi, ndio kazi kubwa ambayo wanaifanya hiyo, na ndio huyu ambaye anatuhumiwa kufanya huu ukiukaji wa haki za kibinadamu. Hivyo chama kinaomba wananchi wazipuuze taarifa hizi zenye lengo la kupotosha umma na kuharibu taswira ya taaluma ya uuguzi na ukunga katika jamii.
Na huko nchini Uingereza, kiongozi wa chama cha Labour Sir Keir Starmer amesema Liz Truss hastahili wala hana haki ya kuchukua posho ya kila mwaka paundi 115,000 ambayo hutolewa kwa mawaziri wakuu wastaafu. Na katika habari za michezo na burudani, shirika la utangazaji Tanzania TBC lapatiwa kibali cha kurusha matangazo mbashara ya mechi 92 ya kombe la dunia. Michuano hiyo ambayo inataraji kuanza Novemba 20 mwaka huu huko nchini Qatar.
Limenunua haki za kurusha matangazo ya michuano ya kombe la FIFA ambayo yanafanyika Qatar. Kombe la dunia ambayo yanafanyika Qatar mwaka huu kuanzia tarehe 20 Novemba hadi tarehe 18 Disemba. Na haikuwa kazi rahisi kwa sababu ulikuwa ni mchuano kweli kweli kuweza kununua haki hizo. TBC tumefanikiwa kuzipata na kwa sababu sisi tuna wafikia Watanzania wengi zaidi kuliko chombo kingine chochote, basi hilo litakuwa ni jambo jema kwa Tanzania.
Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.